Daniel Kariuki, KTN News.
Huku maombolezi yakiendelea, aliyekuwa mbunge wa Ainabkoi William Chepkut atakumbukwa kwa kauli zake, mbinu zake za kudensi pamoja na mavazi yake yaliyowasha moto wa ucheshi kwenye mitandao ya kijamii. Ilikuwa muhali sana kufahamu fikra na hatua zake. Lakini je, William Chirchir Chepkut ambaye aliwahi kuwa msaidizi wa marehemu Nicholas Biwott pamoja na mwandani wa rais mstaafu Daniel Moi ni nani? Elvis Kosgei aliwahi kutana naye na kumfanyia makala haya enzi za uhai wake.
Huku Wakenya wakiendelea kumwomboleza William Kamuren Chepkut katika enzi za uhai wake, itakumbukwa kuwa alitawala mitandao ya jamii kutokana na vitendo vyake vilivyosheheni ucheshi miongoni mwa Wakenya. Si harusi, si matanga, si hafla za kanisa na utangamano ambao ulionekana kuwavunja wengi mbavu. Lakini William Chirchir Kamuren Chepkut alikuwa ni nani?
They don't know the real Chepkut. Up to now, a lot of people don't know me. I'm a very serious person, a consummate, serious politician, a consummate, serious businessman. Yes, you've seen my investment.
Chepkut ambaye hujiita the only human soul alive, yani binadamu aliyeishi peke yake duniani, alianza ucheshi wake mwaka 1991
It's very key. Legacy. Just have a name, a brand, a name. Then that is William Chepkut. God comes first, then me, then family and constituency. And I'm just an ordinary human soul alive. Just a very humble person, son of a peasant.
akiwa katika chuo cha anuwai cha Kenya Polytechnic, ambapo alikamatwa kwa kupasua runinga kipindi ambapo mwanasiasa Nicholas Biwott alipokamatwa. Habari zilipomfikia marehemu Biwott kwamba kuna mfuasi wake sugu aliyekamatwa kwa ajili yake, Biwott alimtafuta na hata kumwajiri baada ya kumkutanisha na Rais Moi.
Then I broke the TV. Then there was a police station nearby. I was taken out. Then is when I qualified that I'm the only loyal person.
Hali kadhalika kwenye mbwembwe zake aliwashangaza wengi kwa kuingia harusini akiwa kavalia malapa, huku nyingine akiwa na vazi lililodhaniwa kuwa la kike, huku nyingine akionekana kufanya vitendo vya kiajabu ajabu.
Personally, me, I'm stress-free. I don't even hate anybody. My heart is white as snow of Russia. So me, I don't have any problem. Even people, I have critics, I'm not God, so to be perfect. My people, I must, you know, my people are calling me for weddings. Whom am I to resist dancing? Even burials, I bury my constituency physically.
Chepkut ambaye alinasibisha ufanisi wake na hayati Rais mstaafu Daniel Toroitich Arap Moi aliwahi kukiri kwamba yeye hufanya hivyo ili kutafuta ukuruba na raia wa kawaida.
Na makiwa kwa familia ya Chepkut. Kwenye taarifa zingine ni kwamba Rais William Ruto yuko nchini Uganda kuhudhuria sherehe za miaka 60 za uhuru wa Uganda. Rais Ruto aliwasili mapema.